People, it's your boy Business representing Mbeya City to the fullest. Ebana, mechi zangu hapa na cheki Kaskazini Mix. You already know what's going down. Usisepe.
Wakati wa saha kabisa wa kukupa wewe taarifa za muhimu na za msingi, na kama kawaida yetu huwa tunakuwa na ma exclusive kibao, stories za kawaida na nyingi za kuelimisha, za kuburudisha, taarifa muhimu za msingi. E bana, niko na mtu mkubwa sana, rapper ambaye amefanya mziki wake kwa muda mrefu na amekuwa akistruggle mpaka akaweza kuweka kundi, akafanya na mwanadada ambaye alikuwa naye, na baadaye yeye kama yeye akasimama yeye kama yeye, na ameweza kufanya vitu vingi. Aliwahi kwenda Coke Studio na pia amefanya vitu vingi kwenye mziki huu na watu wengi wakamjua. Jamaa fulani anatokea Mbeya. E bana, in the building, in the house, niko na Izzo Business. Ni aje brother?
Niko fresh kabisa. Na hii yote kwa sababu ya haya mambo haya Kaskazini Mix haya. Ya kwa sababu niliambiwa kamera zao hazidanganyi. Kwa unaweza ukaja na vitu vyepesi vyepesi visitokee. Kwa tumeamua tujitupie kidogo. Unajua ni 2018 au sio? Watu kupata vitu fulani tofauti au sio? Kwa sababu ukisikiza track yenyewe pia nimerap na kuimba. Video nimefanya na director mwingine tofauti na Nick Dizo ambaye nimeshoot naye video zaidi ya 8 au 9. Mwanzo wakati naanza kabisa nilikuwa niko sina management yoyote. Then nikaja nikaingia MJ Records kipindi hicho. Tufanya kazi na Master J chini yake. Then baada ya hapo 2013, 2013, 2014 ndio ilikuwa mwisho wa kuwa na management. Kwa since hapo nimekuwa nikifanya mwenyewe kazi zangu. Sometimes unajua kuna kuwa na kila mtu yuko na ndoto na inabidi uamini kwenye ndoto zako sometimes, au sio? Kuna watu wengi ambao mimi wameni inspire na bado wanani inspire, wasanii ambao wako hapa hapa TZ, wako nje ya TZ, au sio? Unajaribu kuwafuatilia wale ambao wali move solo, au sio? Na si kwamba haiwezekani sana, kwa sababu ukiangalia kazi ya management si ku provide pesa tu kwa msanii, lakini kuna vitu vya kufuatilia ili msanii aweze kuwa pale, kuhakikisha labda swala la branding, au sio, kwa msanii, interviews kama hivi, kujaribu kuset hizo mipango ya videos na nini. Watu wengine wanaweza wakasimamia vitu vyote, ukaambiwa tu location unatakiwa muda fulani, au sio? Lakini kuna wengi ambao wamemove solo na tunaona wana mafanikio na tunajifunza kupitia wao, kwa sababu hakuna ambao linashindikana chini ya jua. Sema inakuwa headache kwa sababu vitu vingi inabidi uvicontrol mwenyewe. Kubook interviews, hata unapofanya video kuhakikisha umesimamia video kwamba umetafuta model mwenyewe, au sio? Umetafuta locations mwenyewe, labda umesaidiana na director husika au vipi? Kujaribu kuandaa show zako labda mwenyewe au kuongea na mapromota kuhusu shows na nini ambazo kazi wanakuwa wanafanya watu wengine. Kwa hiyo kilichonisukuma zaidi si kwamba sijaona mtu wa kunimanage au kuwa na management, but kuna ile unaweza ukaamua tu mwenyewe kuishi kwenye ndoto ambazo unajifunza au unaona kupitia watu wengine. That's it. Yeah, kuhusu yani hao watu wapo, timu hiyo ipo ambayo actually mi siwezi nikaita kama ni management sababu it's a family, au sio? Niko na washikaji zangu, niko na wadogo zangu ambao tunacheza huu mchezo. Yeah, na hivyo vitu sidhani kama vitasumbua kwa sababu hata watu wenyewe ambao nao ni smart au vipi, ni watu ambao wana shule zao, wanaelewa na unakuta wako tayari kwenye hii category ya mambo ya marketing na business. Simu nilipigiwa tu direct kutoka Nairobi, au sio? Simu nilipigiwa direct kutoka Nairobi, wakasema bana, tumefuatilia na nini, tumeona tunaomba ushiriki kwa studio msimu huu. Experience ambayo nimepata pale kwanza ni kubwa sana. Kukutana wasanii tofauti tofauti kutoka nchi tofauti Afrika. Pili hata ma producers tofauti kutoka Afrika, nchi tofauti tofauti, engineers. End of the day mambo mengine ambayo yamebaki na imekuwa kitu kikubwa kwangu kwa Tanzania, lakini hata kwa mkoa wangu kama Mbeya, unajua kama rapper ushaelewa, kwa sababu ukiangalia platform kubwa sana ya Coke Studio, hata ukiangalia asilimia kubwa inakuwaga ni waimbaji sana, marapa ni wachache sana, au sio? Joe ameenda, Fid Q ameshaenda, Au sio? Wale wanafuatilia, unajua saizi dunia imekuwa kama kijiji, au sio? Watu wanafuatilia, anaingia kwenye simu anaangalia huyu anafanya nini, au sio? Show zake zikoje, au vipi, namna ambavyo nyimbo zake zinazunguka, anapendwa vipi kwao, ushaelewa? Kwa sababu ile unajua end of the day is a marketing strategy, yani strategy wanasema, sio? Kwa sababu unapokuwepo pale tayari unajua ni Coke Studio, lakini tayari kuna brand ya Coca-Cola, ushaelewa? Kwa hiyo lazima kuna angles ambazo watu ambao wanafanya marketing na nini wanatazama, wanaona bana, tukiweka hapa labda hichi kitu fulani kina, unajua zile juhudi binafsi. Yeah, kwa sababu wale jamaa waangalii majina wala sijui fulani ndo vipi, ni juhudi binafsi. Solo project kila mtu anafanya kimpango wake, na kuna project za group. Na since kama unanifuatilia tangia nimeanza sikuwahi kuwa kwenye group. Yetu tuliwasiliana naye wakati yuko state, na ye aliniambia ni fan wa muziki wangu, na anapenda one day tuje tufanye kazi. Kwa mwanzo plan zilivyoanza ilikuwa tufanye kazi. Tukafanya, tukarecord kazi ya kwanza ambayo haijai kutoka. Tukaona kuna chemistry, tukaanzisha group. Kwa makubaliano ambayo yapo, mimi nilisimama kidogo kwenye solo project, na ilikuwa inabidi kusimamisha kundi, na sio kitu kidogo, kusimamisha kundi na kumuintroduce Abela ambaye hakuwa na fan base yoyote kwa Tanzania na hawezi kuongea Kiswahili, ushaelewa? Kwa hiyo inabidi hata Kiswahili ambacho mnamuimbisha anajitahidi sana, na unaweza ukajitahidi ukaimba, lakini bado accent ikawa haiwa convince watu kusikiliza na nini. Kwa hiyo unaweza ukaangalia namna gani ambavyo ilikuwa ni struggle, lakini nashukuru Mungu outcome yake imekuwa nzuri sana. And kwa saizi yeye amerudi huko States, like, na projects ambazo tumefanya ziko nyingi ambazo ziko tu hazijatoka bado. Na kwa bahati mbaya zaidi hatukushoot, kwa hiyo lazima tushoot kutokana na competition ilivyo ya soko, then tutoe tracks, au sio? Kwa hiyo tulikaa kudiscuss, kwa sababu mimi mwenyewe pia kama ulivyosema, muziki huu nimeanza kupambana nao muda mrefu sana. Tumekuwa tuna push, tuna push, tuna push. Kwa hiyo imefika muda ambao hata mimi nataka niwe na album na nini, na maandalizi ya album huwa pia sio rahisi, au sio? Kwa hiyo tulikaa kama group, tulikaa kama team, tukadiscuss, wakasema bana, hizo saizi inabidi urudi solo, na kama kuna project zozote kubwa tuwatangazie watu muda ukifika, lakini inabidi urecord sana na utoe track ili tusijaribu kupoteza, kwa sababu tayari kuna watu ambao wanakufuatilia since uko solo. Abela mwanangu. Ya, kama watu wanaoishi hivyo ni nzuri, kwa sababu ule mtoto nani ambaye hataki kuzaa naye? Mtoto mkali yule mwanangu. Uzuri umesema watu wanazisambaza, kwa hiyo si za kweli, si taarifa za kweli. Ya, inaweza kuwa watu wanaombea mema. Kwa mfanyabiashara yoyote lazima uwe tayari kupokea aina yoyote ya comment na kujaribu kufanyia kazi. Anaweza kawa anasema katika hali ya hasira au ni mtu tu akupendi akawa amesema hivyo, lakini lazima ujifunze upokee na uangalie, je, ukirudi nyuma bana, hii issue ni kweli sio kweli, na unafanyia kazi. Kwa hiyo mi nakubali chochote. Kuna vingi, yani natamani ifike kipindi kwamba hata mziki unaofanya unatoa taarifa kwenye simu tu kwamba bana, leo tukutane Diamond Jubilee, afu ndani ya masaa 10, 18 unakuta sold out. Ushaelewa? Kama wanavyofanya Unyamwezini vile. Natamani ije ifike hivyo kwenye mziki wangu kwamba naingia tu kwenye simu hapa na tweet tu bana, Jumamosi tutakuwa na dude langu Diamond Jubilee nini, yo let's meet there, alafu baada ya masaa 10 tayari unaona kuna sold out.
Au sio?
Natamani hivyo vitu vifike, sio kwenye mziki wangu tu, hata bongo au vipi bana, ya zisiwe zile da mpaka sasa linapigwa promo mpaka yani mnaona jamani, sasa tunaomba tupumzike. Ya zimeleta faida, kuna watu tumekutana nao tumeongea na nini, lakini unajua collab hizi pia sometimes kama msanii unakuwa unafikiria, unajua unaweza ukafanya tu watu wajue umefanya na fulani, lakini hiyo collab haina power yoyote. Unaweza ukafanya collab hata na Jay-Z, lakini Jay-Z hata asipost wala kuongelea kwamba kafanya collab na wewe, inakuwa it doesn't make sense. Wewe unahangaika Tanzania huku bana, nimepiga dude na Jigga nini, Jigga hajai kusema wala kupost wala kusema chochote. Hizo sio collab ambazo mimi nazitazama, au sio? Na collab ama kufanya kitu kikubwa, mimi naamini ni hatua, ni kama game tu ya maisha ilivyo, hauwezi jua kuhusu kesho, au sio? Kwa hiyo kuna wasanii ambao nimekutana nao, au sio? Kuna wasanii wengi ambao tumeongea, kuna contact tumebadilishana na nini. Kwa hiyo mimi nahisi ni muda tuna sitaki kuongea kwa saizi bana, nitapiga na fulani, kuna dude tushafanya nini. Yeah, kwa sababu Sugu tayari nishafanya naye na ndio ilikuwa project ambayo ibidi itoke kabla hajapata matatizo ya kwenda kupata kesi na kuwekwa mahabusu na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni project ambayo nifanye naye Big Bro. Kwa nje wako wengi, lakini kwa kusema tu mmoja, Jigga.
Wimbo wangu wa kwanza kabisa ambao ulinitambulisha na watu walijua kuna mtu anaitwa Izzo anatokea Mbeya, anaitwa Business, nifanya na Somalia ambaye saizi haimbi kabisa muziki. Amehamia kwenye mambo ya dini na nini. Kwa hiyo ni track ambayo baada ya hustle ambazo zilifanyika hapa Dar kwa muda mrefu, tayari watu wakaanza kufahamu kwamba kuna mchizi anatokea Mbeya anaitwa Izzo. Quick kasoma shule ya Kishua kidogo, sababu Quick wa Kishua ujue yule. Yeye amesoma shule ya Kishua nini, asubuhi chai, chapati nini, mayai nini. Mimi nimepiga zangu Mbozi Mission asubuhi, mnaenda kupanga foleni ya uji. Umeshaelewa, afu uji wa njano hivi. Yeah, kwa hiyo tumesoma mkoa mmoja, shule tofauti, ila Quick is my family. Unajua kwa mfano hata mimi ni rap au sio? Lakini unaweza ukaniambia nichane hapo kwa Kiingereza. Nikachana ndio, lakini haikuvutii vile. Yaani haiwi kama Wanyamwezi au sio? Kwa sababu unajua huu muziki tunafahamu fan base yake, tunafahamu watu wanaokuja kwenye show wanapatikana maeneo gani. Kwa hiyo lazima uende na ile lugha, lazima ijaribu ku communicate na wale watu wako ambao unajua wako mtaani kabisa. Kuheshimu kila mtu, kuheshimu kila mtu kwa sababu huwezi jua nani atakaa kwenye ule mlango ambao unaruhusu watu kwenda sehemu nzuri kesho yake. Lakini pia kuchill na washikaji baada ya kazi, na mara nyingi tu kutulia home tu. Waendelee kufanya hivyo hivyo kwa sababu muziki hauna lugha mzee. Yeah, kwa sababu unakumbuka kama tulikuwa tunacheza lile si Bagana style. Hatujui hata nini anaimba yule jamaa, ile ikipigwa club watu wana data kabisa, wanapagawa. Kwa hiyo muziki sio lugha, yani ni beat ukipata kali, melody kali, maneno kidogo watu wanashikashika, benga. My people, it's your boy Business representing Mbeya City to the fullest. Eba ni mechi zangu hapa na cheki Kaskazini Mix. You already know what's going down. Usisepe.